Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Hii itakwenda kuwa mechi kubwa sana. Mechi hii inatokana na vitu vingi sana vya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hii ni michuano ya klabu bingwa, ni michuano namba 1 kwa ukubwa barani Afrika. Ni michuano ambayo inaenda kukutanisha mabingwa wa nchi mbalimbali ndani ya Afrika. Katika raundi ya pili, Simba ndo anaenda kuanza kucheza. FC Power Dynamos alishacheza katika ile raundi ya kwanza, alicheza na African Stars ya Namibia ugenini, anafungwa 2-1, anakuja Ndola Zambia, anapata ushindi wa goli 1, anavuka hatua ya awali, anaenda hatua ya pili, ambako hatua hii ya pili anakutana na mnyama Simba Sports Club, mnyama mwenye uchu ambaye Simba katika target zake za msimu huu wanahitaji semi final. Kwa hiyo mechi hii ina ukubwa sana kwa sababu kitu kingine cha pili, hawa watu sio wageni katika kukutana. Katika miaka 5 ya hivi nyuma hawa watu wamekutana katika mechi mbili, lakini mechi hizo sio katika ratiba ya CAF wala katika ratiba ya TFF. Ni mechi za Simba Day. Mwaka 2019 wanakutana, Simba Sports Club anamfunga FC Power Dynamos goli 3. Shukrani zaidi kwa magoli ya star wa Simba kipindi hiko Meddie Kagere. Mechi ya pili ambayo wamekutana hawa watu ni msimu huu 2023-24, siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 katika dimba la uwanja wa Taifa ndani ya Simba Day, Simba anafanikiwa kumfunga FC Power Dynamos goli 2-0. Magoli ya kipenzi kipya cha wana Simba Essomba Onana pamoja na MT midfield teacher, na mzungumzia Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hawa watu sio wageni katika kukutana. Hawa watu wanajuana sana katika mechi za kirafiki, lakini kwa faida ya mashabiki, kwa faida ya wasikilizaji, kuna utofauti mkubwa sana kati ya mipango ya mechi za kirafiki na kati ya mipango ya mechi ya mashindano. Simba Sports Club anaenda kukutana na mechi hii. On paper unaweza kusema ni mechi nyepesi kwa sababu kwa level alikuwa nao Simba sasa hivi. Simba ameanzia hatua ya pili. Maana yake ni nini? Maana yake Simba alikuwepo katika zile timu kubwa 10 barani Afrika ambazo zote kiujumla wakiongozwa na National Rally wameanzia hii hatua ya pili. Lakini ugumu wa mechi hii inatokana na rekodi mbaya ambayo anayo Simba akiwa ugenini Zambia. Katika kipindi cha miaka 5 hadi 6 nyuma, mechi zote ambazo Simba amecheza Zambia hajawahi kupata ushindi. Msimu wa 18-19 Simba alicheza na Nkana Red Devil pale Kitwe katika uwanja wa Ndola. Nakumbuka Simba alipoteza kwa goli 2, magoli ya kina Kampamba wale ndugu Leonard Kampamba na Kevin Kampamba. Simba anakufa 2-1, shukrani kwa goli la jioni dakika 72 la penalti ambako Meddie Kagere anachezewa faulo dakika 72, John Raphael Bocco kapteni anafunga goli. Wanakuja Taifa, Simba anamuondoa Nkana kwa goli 3-1. Tunarudi kwenye msimu wa 2020-21 kitu kama hicho. Simba anacheza na Red Arrows ndani ya dimba la Taifa. Simba anapata ushindi wa goli 3-0. Ni siku ya Bernard Morrison. Bernard Morrison katika ubora wake anaichukua Simba, anaiweka mgongoni, zinapatikana goli 3. Mechi ya pili ugenini ndani ya Zambia, Simba anafungwa goli 2-1. Hadi dakika ya 60 Simba alikuwa kakamatika. Shukrani kwa goli la dakika za jioni la fundi wa Simba kipindi hiko Hassan Dilunga anapata goli 2-1, Simba anarudi mchezoni, mechi inaisha hivyo. Nini maana takwimu hizo? Takwimu hizo zinaonesha jinsi gani kunakuwa kuna ugumu ndani ya ardhi ya Zambia. Ukizingatia Zambia ni nchi ambayo inazalisha vizazi bora sana. Kuna vizazi vikubwa sana. Kuna kizazi cha kina Bwalya, kuna kizazi cha kina Kambamba, kuna kizazi cha kina Chama, kuna watu wengi ambao wana talent kubwa sana ambao wanaweza kaja kuisumbua Simba. Kwa hiyo katika mechi hii kuna ugumu sana ambao utapatikana ndani ya uwanja na nje ya uwanja kwa Simba. Kwa hiyo ni mikakati thabiti ambayo Simba inabidi waifanye kuelekea mechi hii, kwa sababu katika principle namba 1 ya mpira, katika principle namba 1 inapoenda kuchezwa mechi yote kubwa, mwalimu yote duniani anapokuwa kwenye mazoezi na vijana wake huwa anakaa katika mbinu tatu. Mbinu ya kwanza anaangalia ubora wa timu pinzani. Mbinu ya pili anaangalia madhaifu ya timu pinzani. Mbinu ya tatu anaenda kuangalia size ya pitch ambayo anaenda kukutana nayo. Simba na Iso anaenda kucheza katika uwanja wa Ndola Stadium, ni uwanja mgumu sana kwa wapinzani. Kwa hiyo mwalimu Robertinho inabidi akakutana na vitu hivyo. Cha kwanza kabisa inabidi akaangalia udhaifu uliokuwa na FC Power Dynamos. Cha pili kabisa inabidi aende kuangalia ubora uliokuwa na FC Power Dynamos. Cha tatu kabisa inabidi ahangaike na kujua size ya pitch ambayo anaenda kukutana nayo. Kwa hiyo kwa ujumla pointi hiyo ni mechi ambayo